Yes. Na, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko unatutizama, ikiwa ni tarehe 24 za mwezi tarehe 23 za mwezi wa 4 2024. Pole sana kwa kuwa mnakuwa mko wengi ambao mko mnasubiria kupata uchambuzi kutoka Baraka1 TV na pia kuendelea kupata habari zetu za moto, lakini tuna changamoto kidogo. Tumeweza kupoteza tena vifaa vya kazi. Kwa hiyo tumerudi nyuma tena tokea siku ya Ijumaa ambayo tumepoteza vifaa vya kazi. Kwa hiyo tumerudi nyuma tena, lakini haitazuia kazi kutokusonga mbele. Lazima kazi isonge mbele na lazima pia wananchi waendelee kupata habari za moto na pia uchambuzi kutoka Baraka1 TV. Na asante, nashukuru kwa kuwa tunaona kwamba channel yetu inazidi kukomaa na muda si mrefu tunafikisha K10, ni jambo la heri sana. Na leo tutazungumzia kuhusiana na jeshi ukubwa wa jeshi la Congo FARDC pamoja na jeshi la Rwanda na pia na jeshi la Uganda. Maana kuna watu ambao wanadharau sana FARDC, kuna watu wanadharau jeshi la Congo na kutaka kuliweka chini, alafu wanathaminisha jeshi la Rwanda, wakati katika statistics ambazo ziko ni kwamba jeshi la Congo FARDC ni jeshi kubwa, liko mbele na lina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ukubwa wa FARDC na pia na udogo wa RDF ya Rwanda pamoja na Updf ya Uganda. Tunajua kwamba nchi yetu sasa hivi ya DRC ipo katika wakati mgumu na inaendelea kupitia changamoto nyingi sana. Lakini kabla tujaenda mbali, kwanza tafadhali sana share, subscribe na ulike Baraka1 TV. Kwa sababu unapofanya hivyo unakuwa unatupa nguvu na unatufanya pia tuzidi kusonga mbele. Tuanzie kwanza hapa. Jeshi la Kongo bwana limekuwa ni jeshi ambalo katika ranking ya majeshi barani Afrika, majeshi yenye nguvu, majeshi yenye vifaa, majeshi ambayo yako vizuri. Kongo mwaka jana imetoka ni jeshi la 8, na ukiangalia katika hiyo ranking kwamba Rwanda hayupo, Uganda ipo nyuma kama ya 10 na. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba DRC ni kubwa kila kitu kwa Rwanda. Kwanza tukianzia kwanza ukubwa kwanza wa eneo. Kongo ina eneo kubwa sana kuliko Rwanda, na tukianzia pia masuala ya watu, Kongo ina watu wengi sana kuliko Rwanda, lakini hiyo sio muhimu sana. Tuanze kwanza hapa defense budget, budget ya jeshi ya ulinzi kati ya Kongo na Rwanda. Rwanda ina milioni 175 US dollar ikiwa kama ni budget yao ya jeshi lao, na huku Kongo ina milioni 300 US dollar. Unaona hapo kwamba utagundua kwamba Kongo iko na advance kubwa sana. Tukija kwa upande wa active personnel, wanajeshi ambao wako active ndani ya jeshi la Rwanda. Rwanda ina wanajeshi 30,000, 30,000 soldats. Na tukija kwa upande wa Kongo, Kongo iko na wanajeshi wangapi ambao wako ni 166,580 soldats, 166,580 elfu ya wanajeshi hao ndio wanajeshi ambao wako ndani ya jeshi la FARDC. Hapo pia utaona kwamba Kongo tu bado ipo juu. Kwa hiyo ni kama nikusema kwamba tunaangaje vita na Rwanda. Ni dakika mbili. Ni dakika mbili tu Rwanda inakuwa inasambaratika. Tukichukua nini? Tukienda kwa upande wa reserve, wanajeshi wa akiba. Rwanda ina wanajeshi 5,000 jamani. Hata nyinyi ambao mnasema kweli Kongo na Rwanda mtalinganisha. Rwanda ina wanajeshi 5,000 wa akiba. Haya, sio kutuko wangapi? Kongo iko na wanajeshi wangapi wa akiba? 31,000. Yo. Na hapa hivi bado hatuletea ni wazalendo. Na wenyewe wako ndani. 31,000. Kwa hiyo bado tu Kongo iko juu sana. Wanajeshi wale wa paramilitary, Wale wanajeshi ambao wanaruka kwenye ndege wale wa paracommando. Kongo ina 10,000. Rwanda iko na ngapi? Rwanda iko na 1,000. Jamani, si unaona tu kwamba Kongo iko na hatua kubwa sana. Tuingie sasa tuzungumzie vifaa vya kivita. Kwa upande wa vifaa vya kivita, hizi tanks hizi tunaita auto blindé, Rwanda iko na 89, wakati Kongo iko na ngapi? Kongo iko na 210. Tukienda kwa upande wa haya magari ambayo yanafanana pia na auto blindé, haya ambayo yanaitwa véhicule blindé, Kongo iko na 458, 458. Rwanda iko na ngapi? Rwanda iko na 92. Tukizungumzia pia haya mavoiture blindé, haya ambayo tunayaona, Rwanda iko na 5, wakati Kongo iko na 45. Kuna hizi bunduki ambazo zinatembea za matairi zinaitwa APC. Hizi APC, Kongo iko na APC 200, wakati Rwanda iko na APC 75. Jamani, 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 hata kusema kwamba vita inapiganwaga hivi kabisa, Rwanda inaweza kuresist mbele ya FARDC. Kwanza kuanzia effectif Kongo inazidi FARDC, vifaa vya kijeshi Kongo inazidi FARDC, na ndo hapo kwamba RDF iko nafanya ushirikiano na Umoja wa Ulaya, na hapa juzi juzi Umoja wa Ulaya wametoka kusaini mkataba wa kijeshi na nchi ya Rwanda, lakini bado FARDC iko na uwezo mkubwa na iko juu ya Rwanda. Tuzungumzie towed artillery. Hizi towed artilleries Kongo iko na 120. 120 ya towed artillery, wakati Rwanda iko na towed artillery ngapi? Iko nazo 6. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Rwanda bado iko inaburuza. Sijaona hapa sema ambako Rwanda imezidi Kongo kitu chochote kile, kuanzia wanajeshi, kuanzia vifaa vya kijeshi. Tuoneone. Tuende kwa upande wa aircraft. Kongo ina aircraft 45, Rwanda ina aircraft 26. Unaona? Helicopters za kijeshi Kongo inazo 32, wakati Rwanda inazo 9. Nafikiri hapo ndo tuna zile Sukhoi hapa. Ndo Sukhoi zinaingia humu ndani ambazo zinasumbua Rwanda sana hizi. Rwanda wanazo 9 tu, Kongo ina 32. Tukigusia pia kwa upande wa attack helicopters, hizi ni zile helicopters za mashambulizi zile. Kongo inazo 8, wakati Rwanda haina hata attack helicopters moja yote ile pale, wanayo 0. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka 1 TV, nilitaka nikuletee hii statistics ili uweze kuwa na angalau na idea ya kile ambacho watu wanakuwa wakikizungumza kupitia mitandao ya kijamii na pia wanakuwa wakikisema kuhusiana na nchi ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda. Licha kwamba Rwanda wanapewa full support, wako supported na European Union, wako supported na United Nations, wako supported na US, wako supported, wako supported, wako supported. Lakini DRC licha ya kwamba wanafanya kwamba wana support kwa upande mmoja, lakini hawa wao pia ndo wako wanaisukuma Rwanda kwa kupitia M23 na kuweza kufanya kile ambacho wako wanafanya kwa ajili ya kuvuruga usalama ndani ya nchi. Sasa hii hapa inatuonesha kwamba Kongo iko juu na ina uwezo mkubwa na pia inaweza kufanya vitu vikubwa kuhusiana na masuala ya kivita. Na pia Uganda nao pia vile vile katika statistics za African, the best African strongest army. Unaona, Uganda iko nyuma ya DRC. Hii ina maana gani? Ni kwamba hata Uganda, Rwanda Wajichange, hawezi kupigana na Kongo. Sasa kinachosumbua Kongo tu ni masuala ya kisiasa. Siasa yetu ndo bado wanasiasa wanavuruga mambo, wanashindwa kujua namna gani ya kuweza kuongoza nchi vizuri. Siasa iko mingi na wengi wako corrupted, wanakula rushwa, wanaahidiwa kwamba wataenda kujenga maulaya, watapewa manyumba maulaya, kwa hiyo wanasaliti huku ili waweze kwenda kule nje. Lakini endapo tutapata kwamba viongozi ambao wako imara na wenye nguvu na wenye misimamo ya kipekee, Kongo haiwezi kuwa hivi, na hii vita ya mashariki ya Kongo kama yote tumekwisha kuimaliza. Hii ni Baraka1 TV. Katika uchambuzi wa leo tulikuwa tunazungumzia uwezo wa DRC na Rwanda na Uganda. Nafikiri kesho asubuhi jiandae kupata habari za moto ambazo zitakujia kutoka hapa Baraka1 TV, licha kwamba tumepitia tena changamoto zile zile za kupoteza vifaa vya kazi, lakini kazi lazima itaendelea. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.